Kwenye nyanja ya utangazaji, Leonard Mambo Mbotela alikuwa ni mmoja wa watangazaji sifika, hatua ambayo ilimpeleka hadi kufanya kazi na PPS, yani Presidential Press Service, hadi kustaafu kwake, licha ya kukiendeleza kipindi chake cha Je, Huu ni Ungwana? Katika miaka hiyo yake ya utangazaji, mbali na kupata mafunzo kutoka kwa watangazaji sifika kama vile Stephen Kikumo, Simeon Desanjo, Hassan Mazoa, John Gitonga, Daniel Njuguna Gatei, Salim Juma, baadhi tu ya wengineo. Alijipata kutangaza na akina Alfred Mike Mureithi, Job Isaac Mwamto, Joseph Kiema, Elizabeth Akinyi, Amina Faki, Elizabeth Obege, Hadija Ali, Elinathan Yembe, pia tu na watangazaji wengineo. Gumzo Mtaani ilimtaka kuelezea mtangazaji msifika Job Isaac Mwamto alikuwa ni mtangazaji wa aina gani.
Job Isaac Mwamto alikuwa ametoka sehemu za Taita. Yeye alikuwa ni Mtaita, lakini waliishi pale mahali panaitwa Samburu. Job kabla ya kujiunga na kitengo cha utangazaji VOK, alikuwa anafanya kazi katika Ministry of Labor. Akatoka Labor akaenda kwa Ministry of Works. Sasa pia huyu Job alikuwa anafanya vipindi ile tunaita part time.
Yeah, part time ndio.
Part time. Maana yeye pia alipenda sana utangazaji.
Yes.
Akaja kule part time, part time, part time, mwisho kina Kikumu akasema wacha tumchukue huyu.
Wacha manake mtangazaji mzuri. Yes.
Alifurahi sana.
Yes.
Basi ndio akaja pale kufanya hiyo kazi, akawa mtangazaji mmoja mzuri sana sana, na alipenda sana vipindi vya kuchekesha chekesha.
Maarufu sana. Yes. Porojo za Job Isaac Mwamto.
Alikuwa na kipindi chake mashuhuri sana kikiitwa Maisha ni Afya, alafu akaja na Porojo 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 Porojo.
Maisha ni afya. Yes.
Kwa hivyo alifariki dunia, Mungu amweke mahali pema peponi, na alifariki katika njia mbaya sana.
Yes. Ilikuwa ni ajali ya barabarani.
Daudi, nakumbuka vizuri sana, alikuwa amebeba nyama, alikuwa anapenda familia yake sana, mkewe akiitwa Rebecca na watoto wake pale.
Sana.
Alisimama, basi lilikuwa limejaa, akasimama mlango wa nyuma wa basi, ameshikilia pale na nyama yake. Sasa ile basi kupiga kona hivi, maana Job alikuwa anaishi Woodley Estate, kupiga kona hivi, maskini ya Mungu ikamtupa Job, hakuweza kushikilia vizuri, ikamtupa Job, akajigonga hapa kwa mawe.
Ikamtupa nje. Yes. Pole.
Hapo ndio ulikuwa mwisho wa Job Isaac Mwamto.
Alikuwa ni jirani wa Samilui? Alikuwa jirani wa Samilui pale Woodley.
Alikuwa jirani Samidue, lakini Samidue alikuwa anaketi chini kidogo, Job alikuwa anaketi juu.
Wa Samilui. Sasa mtangazaji mwingine ambaye nilimpenda sana alikuwa anaitwa Alfred Mike Mureithi.
Alikuwa anaitwa oh yes, Alfred Mike Mureithi, ching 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 ching.
Alfred Mike Mureithi. Nipe habari yake kidogo, ching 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 mara tatu.
Alfred Mike Mureithi alikuwa pia ni mtangazaji mwenye kipawa, aliyependa sana kazi ya utangazaji. Alikuwa akinisikiza mimi, kina Kiema na huyu Mwamto pia. Sasa alikuja siku moja akamwona Mwamto, akazungumza, akafanyiwa voice test na Mwamto. Mwamto akampenda, akasema mimi mkinichukua hapa nitakuwa nafanya vipindi vya kuchekesha chekesha. Mwamto akazungumza na Hassan Masoa. Hassan Masoa akamwambia mwambie aje atuone.
Yeah.
Kaenda pale akampeleka studio, akachekesha chekesha watu, akachekesha, akachekesha, akamwambia kijana, ushapata kazi, ushapata kazi, njoo uanze kazi kesho.
Shapata kazi. Ilikuwa ching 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 kumbambarumba. Nilipenda sana kipindi hicho.
Alianza.
Katika kipindi chake cha zaidi ya miaka 60 ya utangazaji, Leonard Mambo Mbotela amewahi kukutana na marais wote wa Jamhuri ya Kenya kuanzia Mzee Jomo Kenyatta, Daniel Toroitich arap Moi, Mwai Kibaki na hata Uhuru Muigai Kenyatta. Je, tulitaka kuelewa kama ashawahi kula gumzo mtaani na marais hao.
Asante sana kwa swali hilo katika Gumzo Mitaani. Ni walikuwa watu wazuri. Tuanze na Mzee Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta ndio.
Mzee Jomo Kenyatta alikuwa anapenda sana nchi yake, alikuwa anapenda watu wake sana, na alikuwa anapenda wale watu ambao waliojitolea kufanya kazi kwa sababu ya nchi yetu. Alikuwa hapendi watu walevi ama watu goigoi, watu wavivu. Alikuwa anapenda watu ambao wamejitolea kufanya kazi, wakulima na watu kama hao. Tuje kwa upande wa Moi. Moi pia alikuwa ni mtu mzuri sana. Kwanza alikuwa ni mcha Mungu, Mkristo, alikuwa hakosi kanisani, na alikuwa pia anapenda nchi yake sana, anapenda hata watu wa Kenya sana. Alikuwa na bidii katika utawala wake, ndio kuona alikaa miaka 24 akitawala nchi yetu hii ya Kenya, baada ya kuwa naibu wa rais wa marehemu Mzee Jomo Kenyatta. Baada ya hapo akaja Kibaki,
Mwai Kibaki ndio.
naam, akaja Mwai Kibaki.
Mwai Kibaki.
Mwai Kibaki
Mliweza kukutana na Mwai Kibaki katika hali ya kikazi?
tumekutana na Mwai Kibaki mara nyingi sana, wakati wa kuvuka mwaka Mombasa, wakati wa mikutano yake kule Nyeri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alikuwa ni mtu ambaye pia anapenda nchi yake sana, anapenda watu wake, na alikuwa anapenda watu ambao wamesoma na wana elimu ya mambo ya uchumi zaidi, kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amesomea mambo ya uchumi, na alikuwa anakamata kamata, lakini baadaye akaja akawacha.
Mhm.
Na alikuwa ni mtu mcheshi, alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa mtu mcheshi sana, tulivu kabisa.
Tena mtulivu, mtu muungwana mtulivu. Eh?
Na wewe ni nani?
Mhm.
Kamweleza, oh, wewe ni wewe ile ungwana.
Eh.
Basi tulijuana namna hiyo.
Mhm. Rais Uhuru Kenyatta?
Nani mwingine? Uhuru Kenyatta. Kwanza kabisa mwambie cameraman wako apige zile, ama atapiga baadaye, atapiga baadaye.
Mm. Atapiga baadaye hiyo picha
Sawa sawa. Uhuru Kenyatta nilimjua wakati nilipokuwa nikienda Ikulu hapa Nairobi, nikienda Mombasa Ikulu kutangaza
Zile sherehe.
kazi za hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Naam.
Nikienda Gatundu akikutana na watu waliomtembelea wakitaka matangazo, mimi nilikuwa nikipelekwa mimi na marehemu Gatei,
Naam. Mm.
ndio mlimjua namna hiyo. Na nilikuwa na mwenzangu pia marehemu Salim Mohamed.
Salim Ahmed ndio.
Alikuwa ni mtu mcheshi pia, alikuwa rais wa nchi, lakini alikuwa mcheshi,
Mhm. Alikuwa anaonekana mpenda watu.
mpenda watu kabisa.
Anakukumbatia. Aha.
Alikuwa ni mpenda watu, na zaidi ya yote alikuwa anapenda ngoma.
Muziki, rumba.
Oh, ngoma za jioni jioni alikuwa anapenda sana kuimbiwa na zile za bum, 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 bum.
Ehe. Oh yeah. Oh, yule sasa mzee Jomo Kenyatta yule. Ehe. Na Uhuru mwenyewe?
Oh, nasema Uhuru, Uhuru kusema kweli
Uhuru Muigai Kenyatta. Eh.
alikuwa si mtu wa kuimbiwa sana nyimbo.
Eh.
Uhuru alikuwa anaimbiwa wakati wa sherehe kama Madaraka Day,
Mm. Na mkikutana naye gumzo ilikuwa namna gani?
kama
Gumzo mkikutana na mtu kama sasa Uhuru, manake mlikuwa mnakutana, mlikuwa mnazungumza masuala gani?
swali zuri hilo. Unajua Uhuru pia alikuwa ni mtu mcheshi,
Eh.
na yeye alijua mimi pia ni mtu ambaye ni mcheshi, na alikuwa anasikiza, alisema, aliniambia nilikuwa nasikiza hii ungwana yako hii nikiwa nyumbani kitambo sana, nafurahi kukutana na wewe.
Eh. Mm. Eh.
Nasema asante sana, ni baba yangu marehemu alikuwa anapenda kusikiza hiyo kipindi yako ya Je, ni Ungwana na mambo kama hayo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tulizungumza mambo ya social, mambo ya nchi yetu ya Kenya.
Mm. Yes. Yes.
Wewe hupendi siasa? Naambia mimi sipendi siasa, mimi ni mtangazaji, mwisho wa wangu Mungu mwenyewe anajua.
Mm. Ndio.
Lakini alikuwa ni mtu mzuri, kwa mtu mcheshi na aliyependa watu pia.
Mhm. Mhm. Hilo ni Gumzo Mtaani na mtangazaji Sifika Leonard Mambo Mbotela, ambaye ukoo wake kama alivyoelezea mwenyewe ulitokea na mzee Mbotela Senior aliyetekwa nyara kama bidhaa ya mauzo ya utumwa nchini Nyasaland, kwa sasa Malawi, katika mwaka wa 1878.
Kufuatia kuharamishwa kwa biashara hiyo katika miaka ya 1807 na 1808 nchini Marekani na Uingereza mtawalia, biashara hiyo bado ilizidi kuendelezwa na wanaharamia kupitia bahari ya Atlantic hadi katika miaka ya 1860. Kutohalalishwa kwa biashara hiyo ya mauzo ya watumwa kulichipuza kijiji cha Frere Town mjini Mombasa katikati ya karne ya 19 chini ya juhudi za wamisheni wa CMS ambao walikuwa mstari wa mbele kupigana na biashara hiyo haramu. Mbotela Senior alijipata kurundikwa Frere Town na kuajiriwa kama mbeba bunduki na wamisheni wa CMS wakiwa katika harakati zao za kueneza Injili barani hadi Uganda kwa Kabaka Mwanga nyakati hizo. Ni katika safari yake ya pili kwenda nchini Uganda ambako Askofu James Hannington alipouawa na kikosi cha Kabaka, na katika safari yake wakirejelea Mombasa, Mbotela Senior akakumbana na kifo chake kwenye bonde la Kidong baada ya mashambulizi ya marani wa Kimasai ambaye waliwachukia wazungu kwa hisia kwamba walikuwa na nia ya kunyakua mashamba yao. Alimwacha mke wake Halima na mtoto mmoja mchanga kwa jina Juma Mbotela. Wakati wa kifo hicho Mbotela Senior hakuwa amekwisha timiza miaka 30. Kwa mjibu wa kitabu chake Leonard Mambo Mbotela, Je, Huu ni Ungwana? Amemwa, babuye Juma Mbotela alilelewa na Mlenga pia kutoka Nyasaland ambaye alifanya kazi ya ulinzi kwa Askofu Reverend Harrison ambaye kampa masomo ya msingi na hatimaye kumwajiri kama boy katika makazi yake kabla ya kupata madaraka na kuwa mpikaji, yani cook. Katika mwaka 1905 Askofu Harrison na Juma Mbotela walisafiri hadi nchini Uingereza ambako Juma kwenye kitabu chake Recollection of Juma Mbotela ananukuliwa kusema safari yao ilichukua mida ya mwezi mmoja kwa njia ya meli. Juma baadaye ya kurudi nchini walifanya harusi na Grace Esther kutoka Ushelisheli na wote kubarikiwa na watoto 10: James Mbotela, Tom Mbotela, Walter Mbotela, David Mbotela, Lawrence Mbotela, Charles Mbotela, Beatrice Mbotela, Jonathan Mbotela, Ida Halima Mbotela na George Mbotela. Chipuko la mtoto mmoja wa kipekee Juma Mbotela kwa Mbotela Senior lilichipua watoto 10, 8 wa kivulana na wawili wa kisichana. Leonard Mambo Mbotela ni mtoto wa kwanza wa James Mbotela, mtoto wa kwanza wa Juma Mbotela. Boma ya James Mbotela pia ikawa na watoto 9. La usio kutohalalishwa kwa biashara ya utumwa katika karne ya 19, kizazi hiki aidha ingekuwa ni moja ya michipuko ya kizazi cha Negro ambao kwa sasa wanafahamika kama Black Americans. Kwa mida ya karibu takriban lisali moja tumezungumza na Leonard Mambo Mbotela ambaye ni mtangazaji maarufu sana. Vipindi akianzisha vipindi kama vile Salamu kwa Vijana, akakuja katika vipindi kama vile Je, Huu ni Ungwana. Alikuwa msomaji wa habari katika runinga na vile vile katika redio na matangazo ya moja kwa moja ya mpira na matangazo mengine mengi ya siku za kitaifa. Manake alikuwa tena ni mtangazaji katika PPS, Presidential Press Service. Na hichi ndicho kitabu ambacho nilitia misingi sana kumhoji, ambacho kinajulikana kama Je, Huu ni Ungwana? A Memoir by Leonard Mambo Mbotela. Na hicho kitabu kinapatikana pahala popote ambapo panauzwa vitabu. Kinapatikana vile vile katika mitandao kama vile Amazon. Unaweza kuingia tu na kuweza kuitisha kitabu chako na kuelewa kabisa yale masuala ambayo tumeweza kugusia gusia kidogo tu, na vile vile ule ukoo namna ambavyo ulikuja sasa, ndio sasa ukoo huu na jimia yake sasa ni kubwa sana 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 katika Frere Town kule Mombasani. Hili ni Gumzo Mtaani, mtaa mmoja hapa mjini Nairobi, na jina langu ni Daudi Kanja.